Asante ndugu watangazaji. Mahafali haya ya shule ya awali na msingi Safi ni mahafali ya sita, kwa maana kwamba mahafali ya mwanzo yalikuwa mwaka 2019 na leo mwaka 2024 ni mahafali ya sita. Tunajivunia utendaji mzuri, matokeo mazuri. Hesabu tuseme ni tatizo la kitaifa na hakuna shule ambayo imesalimika moja kwa moja na hilo swala. Kumekuwa na juhudi za serikali kuandaa walimu kwa ajili ya sayansi na hesabu, lakini bado ni changamoto ambayo kama nchi tunayo bado. Sisi kama shule tumekuwa pia na hilo tatizo muda mrefu, lakini tulikaa chini na kuona jinsi gani tunafanya ili kuondokana na hilo tatizo, kwa sababu watoto wanaposhindwa kufahamu hesabu wanakuwa pia na madhara katika masomo mengine, kwa sababu hesabu ni msingi. Kwa hiyo tulichokiona cha kwanza ni kwamba watoto wapende hesabu kuanzia awali. Kwa hiyo msukumo ambao tumefanya kwanza ni kusisitiza wale walimu bora wa masomo ya hesabu wawe katika madarasa ya awali, ili kusudi anapofika darasa la 5, la 6, la 7 iweze kuwa rahisi kwake. Na mwaka jana tulifanya ziara kwenda Kenya kwa ajili ya kujifunza wenzetu wanafanyaje, na hivi punde wiki ijayo au wiki mbili zinazokuja kuna mwalimu tutampeleka kule pia Kenya, kwa sababu na mimi binafsi nilikwenda kule, niliongea na shule kadhaa. Wao hawana hiyo shida kubwa somo la hesabu kama ilivyokuwa sisi. Kwa hiyo hizo baadhi ya juhudi ambazo tunazifanya, lakini tumeongeza kwanza tupata walimu bora wa HESABATI, lakini pia vifaa vya kufundishia na kufanya mazingira ya kujifunzia watoto yawe vizuri. Kwa hiyo mentality ya kupenda hesabu, shauku ya kupenda hesabu inabidi ipandikizwe kuanzia chini. Na hivi karibuni tumepata mwalimu mmoja mzuri sana wa awali ambaye atatusaidia kujenga hesabu, na uliona kwenye mahafali pale nilikuwa tumewapa zawadi maalum ili kuweza kutambua mchango wao walimu wa hesabu na sayansi, kwa sababu kwenye siku za karibuni tumeona mafanikio. Na hili somo sisi tumeanzisha kitu kinaitwa BRM, Business Review Meeting, ambao mimi binafsi nakaa na walimu kila mwezi mara moja, na ishu yangu kubwa ni kufuatilia maendeleo ya hili somo la HESABATI, na nataka maendeleo yanayopimika, sio story story. Kwa hiyo sisi tuko very serious, na nafikiri na shule nyingine hatujui wanafanyaje, lakini kitu cha msingi ni kuwa walimu wazuri, lakini kupata mbinu bora za kufundishia na kuanza kuwazoesha watoto kupenda hesabu wakiwa wadogo. Upande wa maadili kama nilivyoeleza kwenye mahafali pale, ni swala ambalo sisi tumelichukua very serious. Na maadili yanahusisha watoto wenyewe, lakini pia tunaowalea. Watoto wanakaa shuleni muda mrefu, watoto wanatembea kwenye magari yetu, watoto wanatembea wakitoka shuleni kwenda nyumbani, wanapita sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hili ni swala ambalo lazima tulikabili kwa pamoja. Upande wa shule, kwa sababu tunakaa na watoto muda mrefu, tunafuatilia kwa karibu. Kwa watoto ambao wanakaribia kubalehe, kuna sehemu, kuna mwalimu maalum, kuna walimu maalum kwa ajili ya kufanya counseling, kwa maana ya ushauri nasaha kwa watoto wa kike na watoto wa kiume ambao wanaelekea kwenye kubalehe. Kwa hiyo lakini initiative nyingine ambayo tuliifanya ni ile ya kualika wazazi. Tuliwaalika wazazi na tukamwita mtaalamu wa mambo ya malezi. Yupo mtaalamu mmoja hata mtamuona kwenye vyombo vya habari kwenye YouTube, anaitwa Deus Ukambi, ni mbobezi wa saikolojia na malezi. Kwa hiyo tulimuomba aje atusaidie, na tulifanya kikao na wazazi, nafikiri kwa mwezi Mei. Mahudhurio yalikuwa mazuri, karibu akina mama 500 walikuja, na akina mama tunaamini ndio watu ambao wanashughulika na malezi. Kwa hiyo kwa kweli walisaidia sana, na alisema yule mtaalamu kwa kifupi kwamba wazazi wengi sasa hivi wanatunza watoto badala ya kulea. Tunafurahi sana mtoto akilala mahali pazuri, tunafurahi mtoto akipanda gari, tunafurahi mtoto akinywa chakula, akila chakula kizuri, lakini anasema yale ni matunzo. Lakini malezi yanakwenda zaidi ya pale. Malezi yanataka uwe mkali inapobidi uwe mkali. Malezi yanataka uchukue hatua. Kwa hiyo kuna vitu vingi, na kwa kweli tusaidia sana, na tumekubaliana kwamba tutamwita tena na watu wa namna ile, Lakini pia alituachia vitabu. Alituachia vitabu sisi ambavyo vinatusaidia sasa kama reference, baadhi ya wazazi walinunua na sisi kama shule tunavyo. Kwa hiyo hicho, lakini kingine tuna walimu maalum ambao wanafuatilia nidhamu za wanafunzi, kuna mwalimu wa nidhamu kwa ajili ya kufuatilia sasa maendeleo ya siku kwa siku, na tuna namna ambavyo unaweza kuona mabadiliko ya mtoto. Kwa hiyo kabla hayajawa makubwa tunaweza tukamuona. Lakini pia kuna watu kutoka wenzetu, dawati la jinsia, mapolisi na serikali ya mtaa, kuna namna ambavyo tunasaidiana katika hili eneo la